Kidijitali wa usajili wa diaspora, sio wenye asili ya Tanzania tu, lakini diaspora wote. Tumeambiwa definition hapa ya diaspora. Ukisema diaspora mkazi, ukisema diaspora mwenye asili ya Utanzania. Kwa hiyo niseme tu mimi nitatumia neno diaspora. Kuna diaspora wako kule wanaishi, lakini kuna diaspora ambao wako kule kwa muda mrefu, na hao ndio tunawaita diaspora wenye asili ya Utanzania. Kwa hiyo na hili nafikiri tutaendelea kuliweka vizuri ili tuelewe huu mfumo unawalenga watu gani. Kwa hiyo ni diaspora kwa ujumla wake. Uandaaji wa mfumo huu umewezekana kutokana na ushirikiano kati ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na wadau mbalimbali kama ilivyokwisha elezwa ndani na nje ya serikali. Nichukue fursa hii kuwashukuru wadau wote kwa ushirikiano mkubwa na msaada wenu mkubwa ambao mmeutoa katika maandalizi ya mfumo huu kama ambavyo mmekwisha eleza wenyewe, lakini pia na kuonesha commitment ya kuendelea kushirikiana na sisi. Tunawashukuru sana. Wizara itazingatia yote uliyoyaeleza. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, tunathamini sana mchango wa Bunge katika utekelezaji wa majukumu yetu, na tukio hili la leo ni uthibitisho wa utekelezaji wa maelekezo ya kamati yako ya Bunge letu tukufu kwa ujumla, na pia kuhakikisha wizara yetu inaweka mifumo thabiti ya kuwasajili diaspora na kuwashirikisha katika ujenzi wa taifa letu. Moja ya majukumu ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kama yalivyoainishwa katika muundo wa wizara toleo namba 4 la Februari mwaka 2022 ni kuratibu na kusimamia masuala ya Watanzania wanaoishi ughaibuni. Pamoja na kuwa wizara hii ni ya Muungano, masuala ya diaspora kwa upande wa Tanzania bara yanasimamiwa na wizara ninayoiongoza, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na kwa upande wa Zanzibar yanasimamiwa na Ofisi ya Rais, na kwa pamoja tunashirikiana katika masuala ya diaspora wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninaomba nishukuru Ofisi ya Rais Zanzibar kwa kushirikiana nasi na kuhudhuria uzinduzi huu.
Napenda kuchukua fursa hii kutoa wito kwa wadiaspora wote wa Tanzania wautumie mfumo huu ili kujisajili tuweze kupata kanzi data itakayoiwezesha serikali kupanga kwa usahihi mipango mbalimbali ya kuwawezesha na kuwapa fursa wanazozihitaji kwa hapa nchini. Ni imani yangu kuwa mfumo huu utakuwa moja ya nyenzo muhimu ya kuunganisha serikali na diaspora wake. Aidha, napenda kuhakikishia diaspora wote kuwa wizara itaendelea kupokea maoni na ushauri kuhusu masuala ambayo diaspora wetu watapenda yaongezwe katika mfumo au yaboreshwe ili kuendelea kukidhi mahitaji yao na mahitaji ya serikali. Ni matarajio yetu kuwa kwa kuwa mfumo wa DDH unaweza kupatikana kwa njia ya portal na simu janja, yani smartphones, utakuwa rahisi zaidi kutumiwa na diaspora wengi kila mahali walipo. Zaidi ya kuiwezesha serikali na taasisi binafsi na za umma kupata takwimu sahihi za idadi ya diaspora wa Tanzania kidijitali, mfumo wa DDH utakuwa na faida nyingi ikiwemo kukusanya kidijitali taarifa za diaspora kama vile taarifa kuhusu elimu na utaalamu na kuwawezesha diaspora kushiriki kidijitali katika shughuli mbalimbali za maendeleo, biashara, uchumi na uwekezaji kupitia taasisi za biashara, uwekezaji na huduma zitakazokuwa zimesajiliwa katika mfumo huo. Sambamba na faida hizo, mfumo wa DDH, diaspora wenyewe wataweza kupata huduma maalum zitakazopatikana kupitia mfumo huo ambazo zitakidhi mahitaji yao kama vile huduma za kibenki, hifadhi ya jamii, fursa za uwekezaji, biashara na masoko, masuala ya uhamiaji, vitambulisho vya taifa na huduma nyingine muhimu ambazo zitafikiwa kwa urahisi kupitia mfumo wa DDH.
Kusajili diaspora wenye asili ya Tanzania kwenye mfumo wa kidijitali kuna faida kadhaa, serikali ikiwa ni pamoja na kuwatambua na kuwaunganisha diaspora na asili ya utaifa wao, yani Tanzania, hivyo kuwawezesha kupata huduma pamoja na kufikia fursa mbalimbali zilizopo hapa nchini. Mfumo huu utawezesha kutambua Hoja za diaspora, malalamiko na changamoto mbalimbali zinazowakabili diaspora, pamoja na kuzipitia na kuzichambua changamoto hizo na kuzipatia uvumbuzi wa haraka. Hasa sisi katika idara yetu ya uhamiaji tutaweza kuwasiliana au kupata taarifa hizo haraka sana kutoka kwa diaspora walipo popote pale duniani. Mfumo utasaidia kusimamia moja kwa moja katika shughuli za kiuchumi au fursa nyingine zitakazoweza kubuniwa na wao wenyewe bila ya kuathiri hadhi yao kiuhamiaji. Diaspora sasa baada ya kujisajili na kupata hadhi maalum, diaspora wataweza kujihusisha na shughuli mbalimbali kama ni biashara au na uchumi au kuungana na familia kwa muda mrefu bila kuathiri ukazi wao au hadhi yao kiuhamiaji. Pia mfumo wa diaspora utalenga pia kuwajumuisha diaspora katika shughuli za kiuchumi, maendeleo na ujenzi wa taifa letu baada ya kuchakata kwa kina taarifa na takwimu zao ambazo zitapatikana katika mfumo huu.